Tumhurumie Rayvanny kwa haya ambayo yanaendelea kumfika baada ya kujiondoa katika record label ya WCB Wasafi. Ama tufunguke lipi? Kwa sababu huko kwa social media wapo ambao wanamcheka wakidai kwamba alifurahi sana wakati anakwenda mrama mambo ya kwake Harmonize, lakini pia wengine wakisema kitendo ya kila kitu ambacho WCB Wasafi wanamfanyia Rayvanny ni ukatili uliopitiliza, kwa sababu tunafahamu kwa uwazi kabisa mara tu baada ya kujiondoa katika record label ya WCB Wasafi, Rayvanny alipanda kwenye jukwaa la Nandy Festival kipande cha Songea huko ambako ndiko yalizinduliwa rasmi tamasha hili la Nandy Festival, na Rayvanny akawa moja kati ya watu ambao alipanda jukwani akaperform, na performance yake ilitia noma, ilitia fora kinoma noma baada ya yeye kuwataja maex zake Faima na Paula. Of course nilikuleteni hiyo story, kama umekuwa ukipita hapa hiyo story haitokuwa ngeni masikioni kwako. Na hapa kilichonirejesha kuzungumzia hii show ni ile fine ambayo ametozwa na WCB Wasafi baada ya yeye kuamua kufanya show na kukiuka masharti ya mkataba ambao yupo nao na WCB Wasafi. Ni huruma ya kutosha tu, kwa sababu kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetupata ni kwamba Rayvanny kilichomtokea, alitakiwa kulipa milioni 800 kwa ajili ya kujiondoa katika record label ya WCB Wasafi, lakini pia hakuwa amemaliza kuilipa ile hela in full, so ikabidi awe anaitafuta taratibu taratibu. So obviously alikuwa bado ni member wa WCB Wasafi, na ndio maana pia kila ambacho anakifanya alitakiwa aujulishe uongozi wa WCB Wasafi. Sasa yeye amepanda jukwani bila ya kutoa taarifa, na kwa mujibu wa mkataba ambao upo WCB Wasafi, anapopanda kwenye jukwaa lolote bila ya ridhaa ya WCB Wasafi anatakiwa kulipa kiasi cha milioni 50 za Kitanzania. So hiki ndicho kilichomkuta Rayvanny. So tofauti na kutoa milioni 800 ambazo anadaiwa, pia anatakiwa kutoa milioni 50 za kupanda jukwaa la Nandy Festival. Ni huzuni iliyoje. Nimeona Mwijaku leo kajaribu kutoa ufafanuzi kwenye hili, kajaribu kuelezea, akasema yes, alifahamu mwanzo kwamba Rayvanny alizitoa zile milioni 800, lakini pia WCB Wasafi wakataka kuendelea kubaki na akaunti zake za YouTube na kwenye platforms zote zingine ambazo zinamuingizia kipato kupitia mziki wake. So hapo ndio ikatokea vuta nkuvute na akashindwa kuwakabidhi kile kiasi cha milioni 800. So zile vuta nkuvute zilikuwa bado zinaendelea na akajikuta anazidi kuharibu kwa kwenda kuperform kwenye Nandy Festival. Yanazidi kumkuta makubwa, tuendelee kumwombea Rayvanny aweze kuondoka na kujivua gamba salama salmini. Yes, kama Harmonize aliweza kukivuka kipindi hiki kigumu cha transition salama, naamini pia hata Rayvanny amejipanga enough na anajua anachokifanya, na ndio maana pia ilimfikia mpaka akachukua maamuzi ya kwenda kuperform katika jukwaa la Nandy Festival ili hali anafahamu masharti ya mkataba wake. Nimejaribu kupitia baadhi ya komenti za waja kwenye mitandao ya kijamii. Wengi wanasema Rayvanny amefanya kwa makusudi mazima ili kutafuta sympathy ya wanajamii, kwa sababu alijua fika mkataba unasemaje, cause amekuwa WCB Wasafi kwa muda wa takriban miaka 5 ama 6 niseme, na before ajiunge WCB Wasafi aliupewa mkataba na akakubaliana na kila kitu. Ndio maana pia baada ya kujitoa alikuwa tayari kuzilipa milioni 800 za Kitanzania kwa ajili ya kujivua gamba. So pia record label kama record label ya WCB Wasafi bado iliendelea kumwekea ngumu kwa kumfosi ama kumlazimisha alipe, aache pia platform zote ambazo alikuwa akizitumia, yani Aiache YouTube account yake, aiache pia Boomplay account ya kwake na Apple Music account yake, yani akaunti zote ambazo yeye zinamsaidia kuuza music yake aziache WCB Wasafi na ziendelee kuingiza pesa huko WCB Wasafi. Kama umekuwa ukifuatilia vizuri, hata mwanzo alipewa sharti la kuziacha zile platform alafu alipe milioni 600, lakini pia ikapanda mpaka milioni 800 ili apewe kila kitu fuli. Na cha ajabu alipofika na zile keshi mkononi bado wakawa wanaweka ngumu ngumu fulani hivi. So ndo maana maybe naweza kusema hii imekuwa moja ya sababu ambazo zinawafanya baadhi ya wadau kwenye mziki industry wadai kwamba WCB Wasafi ni wanyonyaji. Of course hata Diamond Platnumz hili swala ameshalifungukia kwenye moja ya interviews akiwa huko nje, alielezea kabisa yeye aliwekeza pesa mingi sana kuwapa majina wasanii wake, na obvious pia yeye alitaka walipe ama waingize kitu kwenye kile ambacho yeye alichokiweka. So investment alitaka irudi ikiwa na faida juu, na sababu wamevunja mkataba ni lazima walipe, na of course wengi walimuelewa kutokana na ufafanuzi aliotoa, lakini hili lililoibuka tena limeleta gumzo lingine na watu wanaibua mastori tofauti tofauti, wengi wao wakidai Diamond Platnumz ni mnyonyaji kinoma noma na anawanyonya wasanii wenzie. That's why pia wengi wao wamegoma kuendelea. Na kama mnakumbuka mwanzo aliahidi mwaka huu atamtambulisha msanii mwingine, lakini kutokana na kila kitu ambacho kinaendelea watu wengi wanasema baadhi ya watu wataogopa kujiunga WCB Wasafi, na huenda pia hii ikawa moja ya sababu ambayo ina delay WCB Wasafi kushindwa kumintroduce msanii mwingine tena. Itakuwaje? Mie kiufupi kwa sasa sijui, lakini pia na kuhakikishia kabisa mpenzi mtizamaji, endapo tu nitajua kuna jambo lolote jipya limetokea, ni mimi sito hesitate kurejea hapa nihakikishe na kujuza pia wewe unayetakiwa kujua ukae ukijua. So ili uwe wa kwanza kufahamu kila kitu ambacho utatakiwa kufanya, mpenzi mtizamaji, ni simple tu na sio chengine bali tu ni wewe kuchagua kubaki na mimi hapa hapa ukiendelea kusubscribe, kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa mwanzo kabisa kupewa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua na unafahamu kwa uwazi kabisa endapo tu utafanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mie kwa upande wangu lazima tu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa hiyo machache nikikuaga sio mbaya. Tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda sana na kuthamini sana, ila tu ndo hivyo kwa muda huu mie sidhani kama kuna jambo lingine ambalo natakiwa kushare na wewe zaidi ya kukuaga kwa kukwambia kwa heri.